17
Matindo 32.
haya ndogo 32.
Kendo Daudi noluwo ni Saulo,
Daudi alimwambia Saulo,
chuny ji kik nyosore
mioyo ya watu isichoke
nikech jalo
kwa sababu ya huyo
jatichni nodhi noked gi ja-Filistiani.
mtumishi wako ataenda kupambana na huyo Mfilistia.
Saulo nowacho ni Daudi,
Saulo akamweleza Daudi,
in dak inyal dhi kuom ja-Filistiani mar kedo kode.
wewe hautaweza kwenda kwa huyo Mfilistia kupambana naye, wewe ni bado kijana mdogo,
In mana wuoyi moa. En osebedo jakedo nyaka tinne.
naye ashapambana kuanzia utoto wake.
Daudi nowacho ni Saulo,
Daudi akamweleza Saulo,
jatichni noyudo kwayo romb wuon mare.
mtumishi wako alikuwa anachunga kondoo za babaye, na simba alipokuja hata dubu
Kendo ka sibuor nobiro kata dubu mokawo nyarombo e kweth,
akashika kondoo mahali ninachungia,
an nalawogo
mimi nilimfuata na nikampokonya
mamayogo kendo maresogo e dhoge.
mpaka nikamtoa mdomoni mwake.
Kendo nomuomore kuoma,
Tena alikuwa anajipenyeza kwangu, nilimshika na kidevu chake na nikampiga na kumuua.
namakogo gi yie tike magoye manege. Jatichni Filistia ma oter nyango
Tena Mfilistia ambaye hajatahiriwa
nobed kaka achiel kuomgi,
atakaa pamoja na kama hao,
kobedo ni othiano ni ogendini mag Nyasaye mangima.
anadhihakia watumishi wa Mungu walio hai.
Muma mar ariyo,
Agano la Pili,
Mariko
Marko
10,
10,
Mariko 10,
Mariko 10
27.
haya ndogo 27.
Yesu nong'iyo wang'gi mowacho niya,
Yesu aliwatazama machoni akawaambia kwamba kwa watu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana,
kuom ji ok nyalore, to kuom Nyasaye onyalore. Gik moko duto nyalore kuom Nyasaye.
kwa sababu vitu vyote vawezekana kwa Mungu.
Agoyo ni Nyasaye erokamano.
Shukrani kwa huyo Mungu wetu.
Ting'o e badi malo.
Inua mikono yako juu.
Alex, Nyasaye mondo ogwedhi.
Alex, Mungu akubariki.
Mano jatich Nyasaye manoa Nakuru nyoro.
Mtumishi wa Mungu ambaye alitoka Nakuru jana,
Nyo chunye oelne mondo obi olimwa
aliona aje atutembelee
kaka hera mar Nyasaye nitie.
jinsi mapenzi ya Mungu ilivyo.
Kuma Ochieng' Wuod Owiti yale.
Mahali Ochieng' mwana wa Witi anahubiria.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opuonjo weche mabeyo sana.
Amefunza mambo mema sana,
Kendo weche monego ng'ato winj kod kinda.
tena mambo ambayo inafaa usikie kwa undani.
Gin weche ma ka ng'ato owinjo to nyaka one ng'wono mar Nyasaye.
Ni mambo ambayo mtu akikubali kusikia lazima apate neema ya Mungu.
Nyasaye ok jamriambo kod mumbe.
Mungu hajawahi sema uongo na agano lake.
To Nyasaye ok en dhano madoriambi.
Tena Mungu si mwanadamu asemaye uongo.
Kowacho wachne to otimo.
Akisema jambo lolote watenda.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Kendo anyalo paro ni kata weche moko nitiere matek
Tena nakukumbushia kwamba kama kuna mambo magumu
mondikni ma kata samoro odhiero paroni gi riekni otami ng'ado bura.
ambaye imeandikwa, saa zingine yashangaza akili yako na mawazo yako kukata kauli.
Kata kipango gik mabeyo to kethore aketha.
Ukiyapanga mema yanaharibika.
Ineno ka weche lokre ni mana tar.
Unaona kama mambo yanakuwa kombo.
Wach mwachung' e nyime nigi dwoko.
Neno ambayo tuko mbele yake linalo jawabu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En gi dwoko maonge kiawa.
Analo jawabu lisiokuwa na tashishi.
Gima nyalo koni chunyi kik a.
Naweza kuelezea kwamba usichoke hata kama umefika kiwango chengine.
Kata isechopo kamoro. Agoni Yesu kamoro.
Nashukuru Mungu.
Nitie samoro inyalo chopo kamoro ma koro iwinj ka koro kama koro agike to kata koro oromore atho ae piny.
Kuna wakati unaweza fika kiwango chengine mpaka useme mahali nimefika, afadhali nife nitoke ulimwenguni.
Apako Nyasaye maduong'.
Nasifu Mungu mkuu.
Tamedo jiwi ni kik chunyi a.
Lakini nakuhimiza kwamba usichoke.
Yo nitie.
Kunayo njia, tena jawabu lipo.
Kendo dwoko nitie. Kata isechopo e lweny moro ma Winjo ka piny wuoye,
Hata umefikia mahali unasikia watu wote wanaongea juu yako.
ma ji osewuoyo kuomi ma ji koro o declare ni koro wach no koro giloro.
Watu wameongea juu yako mpaka wakasema hayo mambo yako sasa wamemaliza.
Wach ma Alex wuoyeno nigi teko kod mamlaka.
Neno ambaye Alex ameliongea juu yake linayo nguvu na mamlaka.
Wan joneno kata an machung' ka.
Sisi ni washahidi hata tukisimama hapa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye biro loko
Mungu atalibadilisha mambo ambayo anafikiri hayatabadilika.
weche ma ji paro ni ok nyal lokore. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Kendo Nyasaye biro timo gik moko mabiro buogo jomoko ka gipenjore.
Tena Mungu atatenda mengine ambayo itashangaza watu na wajiulize.
Wach mwayalo ok en support.
Neno ambaye tunahubiri sio michezo.
En wach ma wuon nowalo kosingore.
Ni neno ambayo mwenyewe aliteua akijiahidi.
Kata ji oseweyi,
Hata kama watu wamekutenga,
kata lweny osegore mogore modhi gi malo.
hata vita imepigana ikafika kiwango,
Gik ma kamago ma Nyasaye dwaro.
vitu kama hivyo ndio Mungu anahitaji nalo.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Wan gi mon gi chwo ma chunygi osea.
Tuko na wanawake na wanaume ambao wamechoka.
Ma kata kuwuotho gi waru to chunye osea.
Hata akitembea na wokovu amechoka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Oseywak,
Ashalia, ashaomba,
oselemo, wasik osewuoyo, ji osenyiero.
adui washaongea, watu washacheka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Weche te osewachi, ma wechego omiye luoro.
Mambo zote zimesemwa, mpaka hizo mambo zikamwogopesha.
Ma jachien be owuoyo kode ni Nyasaye ok nyal.
Shetani akamuongelesha kwamba Mungu hawezi.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Mowinjo ka koro kamogikeno.
Akasikia kiwango alipofikia.
Amen.
Amina.
Paro ne yukni kendo paro ne onge kod kwe.
Mawazo yake inayumbayumba na haina amani.
Ing'e ni jochiende kuonde mag miere mwa aye
Wafahamu kwamba hizi miji ambayo tunatoka zipo mbalimbali, vita pia ni mbalimbali.
rongeye opogore. Lwenje mag jachien be opogore. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Misike ma ji ywayo be opogore.
Mizigo ambayo watu wanavuta ni tofauti, kuishi pia ni tofauti.
Dak mag udi bende opogore. Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Kendo kiwango ma jachien ng'awe gige mag lweny ni malo.
Tena kiwango ambacho shetani ananing'iniza vita zake zimo juu.
Kendo onyalo timo gimoro mami ng'ato luoro.
Anaweza tenda jambo ambalo linaogopesha mtu,
Ma jachien koni Nyasaye onge milamo.
mpaka shetani akwambia hakuna Mungu wa kuabudiwa.
Ta akoni godhiambo sama wan ka e wang' hema ni.
Na kueleza jioni kama tumekaa hapa mbele ya hii hema, kunalo jawabu wakati huu.
Duoko nitie sani. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Duoko nitie kata oselorore kiasi machalo nade.
Kunayo jawabu hata kama imefungwa kwa njia gani.
Kata in e town ka,
Hata kama huko hapa mjini
odiyi e korido.
umebanwa kwa korido.
Ing'e ni e town ka wan gi joma olal.
Unajua hapa mjini tuko na wale wamepotea.
An nalal Nairobi ka.
Mimi nilipotea hapa Nairobi.
Maminwa ne dala kabiro manya.
Mamangu alikuwa anatoka kijijini kuja kunitafuta.
Tatiyo, an gi misara chamo pesa.
Nafanya kazi na nina mshahara na kula pesa.
Mwaka nenda mwaka rudi ok adhi dala.
Mwaka unaenda unarudi, siendi nyumbani.
Apako Nyasaye maduong'.
Na sifu Mungu mkuu.
To wach miwuoyeni
Lakini jambo ambalo wanaongea juu yake ambalo nilisikia ilinifanya nikarudi kijijini na kujenga.
mana awinjo nomiyo adok dala magedo. Mago dalana gi rangaya.
Mpaka nikajenga boma langu na mlango wangu.
Gima anyuola osekoni onge.
Kila ambao kwa wote walisema haitawezekana.
Wuod Alfayo mago jomolal oko.
Mwana Alfayo amepotea nje.
Nyasaye noumo lak jonyiero.
Lakini Mungu alifunika kicheko na kuuliza mahali umekaa chini huku na huku.
Anyalo penji ka ibede piny koni gi koni. Isegik e kiwango mane gi lweny magoyi?
Umefikia kiwango gani na vita ambayo unapambana nayo?
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Iwinjo kaka misegik gi lweny magore kodi?
Unasikia mahali umefikia vita ambayo unapambana nayo imefika kiwango gani?
Ogik e kiasi mane? Kaka ogoyi.
Jinsi inapambana nawe.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Kendo wakati ma Satan goyo ng'ato,
Tena wakati shetani anapambana na mtu, jinsi wakati tunavyoelekea, mambo ni mazito kwa manyumba.
kaka wakati ma sani koro wadhiye ni, weche pek e udi. Amen.
Amina.
Kata mana keto chiemo e mesa,
Hata kuweka tu chakula mezani
mimadhie chai moro maber
mpaka unywe chai iliyokamilika,
gi nyithindo 5 kata 4 ma in go,
watoto 5 ama 4 ambao uko nao, mpaka waelimike.
magi som. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Magi rwakore maber, ma in be irwakori maber.
Wajivike vizuri, hata wewe pia uvae vizuri.
Ka ok Nyasaye ok ibi nyalo.
Kama sio Mungu hautaweza.
Wan gi joma ma kochiemo dichiel,
Tuko na wengine ambao wakila mara moja.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To omedo gi modho pi.
Yeye anamalizia na kunywa maji.
Tek oridore ma ok yot.
Ni ngumu na kuabudu ni ngumu.
Tena awuo Jamwandu nitie.
Nataka nikueleze kwamba usichoke, mwenye mali yuko.
Jal mong'eyo future kod dak mari kaka chal.
Yule mwenyewe anajua kiwango chako na kuishi kwako kulivyo.
Kendo onge lweny
Tena hakuna vita
ma wasiki nyalo loyo matame ketho.
ambayo adui zako watashinda, ambayo inamshinda kuharibu.
Apako jatelo.
Na sifu kiongozi.
Kata e lweny mokunyore fut namba D.
Hata kama ni vita imechimbwa futi na mangapi
Mopange ma wasigu nowuoyo.
na ikaandaliwa na mahadui wakanena, mpaka waadui wakala kiapo, lakini usiwe na uchovu leo.
Ma wasigu ochamo kiapo. Kik chunyi a kawuono. Ajabu jatelo biro lor e hema.
Ajabu kiongozi atashuka hemani,
Gimoro amora motimore biro lokore upside down nikech nyinge duong'.
vitu vyako vitatendeka na itageuza chini na juu, kwa sababu jina lake ni utukufu.
Kata osethiano maromo nade,
Hata kama amedhihaki kwa kiwango gani,
mineno kong'ong'oni ni ok dine kod wang'i, ok dimul gi lweti.
anakuzomea kwamba hutaona na macho na kugusa na mikono yako.
Kawuono obiro ting'o misikene.
Leo atabeba mizigo yake, tena ataachilia, akigeuza mgongo wake na kutoweka.
Kendo obiro weyo koloko ng'eye kodhi. Kendo ibiro nwang'o hakini
Tena utapata haki yako
mosetami e mwaka nenda mwaka rudi.
ambaye wanakuzuia miaka inaenda miaka inarudi.
Nyasachwa mochwe polo gi piny gi nam kod gode,
Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi na milima,
maonge gima nyalo tame timo,
hakuna kinachomzuia kutenda.
obiro yawo kata olore.
Atafungua hata kama imefungwa.
E kinde moko e Muma masomo ne nitiere lweny.
Wakati mwingine kwa agano nimesoma, kulikuwa na vita, Bwana asifiwe,
Yesu opaki. E kind jo-Israel kod jo-Filistia.
kati ya Wanaisraeli na Wafilistia.
Nochopo kama chuny jo-Israel noa.
Ilifika wakati mioyo ya Israeli walichoka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nochopo kama chunygi noa.
Ilifika wakati Wanaisraeli walichoka, kwa sababu hao adui zake waliingia mpaka wakaingia kwa undani, zikashikilia vitu zote,
Nikech wasikgi nodonjo. Modonjo iye. Momako gik moko te. Nyaka Saul wuod Kish chunye noa.
mpaka Sauli mwana wa Kis alichoka.
Nyaka Abner wuod Ner jatend lweny chunye noa.
Abner mwana wa Ner kiongozi wa vita alichoka.
Joma ne pango lweny ma Saulo chunygi noa.
Wale walikuwa wanapanga vita ambao ni wazuri walichoka.
Jemadari madongo man gi nyota
Wale jemedari kubwa ambao wanazo nyota walifika wakati wamechoka, kwa sababu kuna shujaa mwingine,
nochopo kama chunygi oa. Kendo nitie thuon moro. Ok ne en thuon athuona ma kawaida.
sio shujaa tu ambaye ni kawaida.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Muma wacho ni nosomo lweny nyaka tinne.
Agano linasema alianza kusoma vita tangu utotoni mwake.
Ne en jemadari maonge ng'ama nyalo chung' e nyime.
Alikuwa ni jemedari, hakuna yule simame mbele yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama Jo-Israel nonene,
Wakati wana Israeli wakimtazama, walikuwa wanapumua pumzi kwa juu, tena walikuwa wanaogopa.
ne gigamo yweyo kod malo. Kendo ne gitetemeka. Kendo silaha mane gin go ne lwar piny e lwetgi.
Silaha ambayo ilikuwa mikononi mwao ilikuwa inaanguka.
To Nyasaye ma ok ne kaka ji neno.
Mungu asiyeona jinsi mwanadamu aonavyo, Mungu ambaye ako na shabaha na lengo lake.
Nyasaye man gi saba gi lengo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Muma wacho ei kambi mar lwenyno,
Agano linasema katika kampuni ya hiyo vita,
kijana moro matin ma be ok ong'eyo.
kijana mdogo basi ajulikana, Bwana asifiwe, anaitwa Daudi mwana wa Jese.
Yesu opaki. Miluongo ni Daudi ma ka Jesse. Nobiro e kambi mondo ne owetene mane kedo e lweny.
Alikuja kwa hiyo kambi kuona ndugu zake ambao wanapigana vita,
Ka wuon mare ma Jesse oore gi chiemo kod weche moko
kama babake Jese amemtuma na vyakula na mambo mengine,
mondo oterne Ruoth Saulo kod owetene mondo mi ocham.
apelekee mandugu zake na mfalme Saulo ili wale.
Amen.
Amina.
To apoya nono ko odonjo kanyo,
Lakini ghafla akajitokeza hapo na akakutana na jambo lingine ambalo linatendeka.
oromo gi wach moro matimore. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onwang'o ka pap ochich.
Akapata uwanja umejiadhari, wana wa Saulo wanajiadhari,
Joka Saulo chich. Kendo kama gintie gin gi koyo.
tena mahali wapo wanayo baridi.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Jolweny mage te
Wenye viti wote, hakuna yule angeinuka juu.
onge ng'ama nyalo a malo. To ka Daudi odonjo e kambi,
Na Daudi alipoingia hapo ndani, amina,
amina. E sama nodonjo e kambi,
wakati alipoingia hapo,
apoya nono thuon oa malo
ghafla huyo shujaa akajitokeza
e kar rutruok mar jolweny mag Jo-Filistia,
mahali wa mkusanyo wa wana wa Filistia, na akaanza kudhihakia,
to chako thiano kowacho ne Saulo kod timne mar Israel,
akaambia Saulo na timu yake Waisraeli, leo, siku ya leo hii mchana,
kawuono tinendeni, odiechiengni, an Goliath ma ja-Gath
mimi Goliath mwana wa Gathi
athiano ogendni mag Nyasaye mangima.
nadhihakia umati wa Mungu walio hai.
Wach
Bwana asifiwe.
Kendo ng'ama odongo marabet.
Tena yeye alikuwa amekuwa na ni mkubwa.
Rwakruok mare nopogore kod jolweny te.
Mavazi yake ilikuwa ni tofauti na wanavita wote.
Dende te notimo chuma.
Mwili wake wote ulijaa chuma.
Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
We aparni matin.
Wacha nikukumbushe kidogo.
Kata jachien madalu orwakore hali mamalo.
Hata kama shetani wa kwenu amejivuka kwa hali ya juu,
Orwakore hali mamalo gi lweny.
amejivuka kwa hali ya juu juu ya vita,
Mochung' e dipo mar dala gi jeshi mage.
akasimama kwa zizi la boma pamoja na jeshi lake.
Kendo thiano ne dalano gi mon mokend kanyo gi joma nyuol.
Tena na yake wanawake wameolewa hapo na wanayejizaa hapo.
Okone dalani ok noting' wiye malo.
Anasema hii boma haitainua kichwa yake juu.
Kata inyuolo nyithindo nyiri gi yawuoyi.
Hata umezaa wasichana na vijana,
Inichal ng'ama ok omako ich mar nyithindo.
utafanana kama asiyezaa na kubeba watoto.
Kata osethiano.
Hata kama amedhihakia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma mon moko temo ka gima ting'o msigo biro ringi e dalano.
Wanawake wengine wakajaribu kubeba mizigo kutoka kwa hiyo boma,
Ma chuo moko oweyo kodong' wasumbini onge mon.
wanaume wakabaki bila kuoa.
Oriembo jok mane dalano.
Ametoa wanawake wote kwa hiyo boma,
Ma dala mamalo miyo gi wuoro jokumo.
mpaka baba na mama wakahuzunika.
Kik chunyi ya godhiambo sani.
Usichoke jioni ya sasa, kuna kiongozi wa vita.
Nitie ratego mar lweny. Muma wuoyo ni ka sama nowuok
Agano linasema wakati akijitokeza akaanza kudhihaki kwa wana wa Saulo, siku ya leo hii mchana na dhihaki kwa wana wa Israeli.
ochako thiano ne joka Saulo ni tinende ni odiechiengni athiano nogendni mag Israel. Pako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Ing'eyo nothiano ne joma nogol e piny Misri.
Anadhihakia wale walitolewa Misri, anadhihakia waliokoka.
Othiano ne joma owar. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Oloko patan mar lweny.
Amebadilisha mtindo wa vita,
Odok e barak mosomo jusi machielo.
amerudi kwa kampuni akasoma ujuzi mwingine wa dhihaki.
Othiano. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma kata king'iyo nyathini minyuolo to nyalo rwenyi.
Hata ukitazama mwanao uliyemzaa na kushangaza,
Ipenjo baba nyathina ma anyuolo.
uulize kwamba huyu ni mtoto wangu niliyezaa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kineno kama jasigu orwake mosoye.
Ukiona mahali adui amemuingiza na kumweka, ukirudi kwa akili yako na mawazo,
Kiduogo e chuny kod paroni. Ka puonj chwer kadok iri.
machozi yako inatoka kurudi ndani, unajiuliza, mimi nilitenda Mungu nini?
Ipenjori. Anto natimo Nyasaye nadi? Ma nyaka jok manaloyo kala.
Hata wale niliowashinda wananipita.
Kik chunyi ya dichuo.
Usichoke mwanaume,
Dhako kata dalano rach.
mwanamke, hata kama hiyo boma ni baya, adui ameshadhihakia,
Wasigu osethiane. Mokele ywaruok gi muodo lak.
wakaleta kujuta na majuto.
Wan gi jalweny mar jemadari.
Tuko na mvita bali jemadari,
Jal morwakre agadha ni wasigu.
yule ambaye anajivika kombe kwa maadui, atainuka juu juu ya vita.
Obiro a malo ne lweny. Wasiki biro mondi ka gidhi.
Adui zako watapaza sauti wakitoweka.
Owacho ni keluru ng'at achiel.
Anasema leteni mtu mmoja akutane na mimi vitani.
Orom koda lweny. Apako Nyasaye maduong'.
Na Mungu mkubwa.
Daudi owinjo.
Daudi akasikia, mwana wa Jese akasikia, akasema, kwani huyu mtu ni aina gani ambaye anadhihakia umati wa Mungu aliye hai?
Wuod Jesse owinjo. Kokoni ng'atni ng'ama nadi. Mathiano ogen Nyasaye mangima. To en ng'a?
Yeye ni nani?
Jal mok oter nyangini.
Yule asiyetahiriwa huyu, asiyejua wokovu ulio mkubwa, ambaye aliokoa kama watu wamekwama, yule ambaye anaomba miungu.
Jal makia warruok maduong'. Nowar ka piny olewo. Ng'at malamo nyiseche. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Malamo nyiseche manono.
Anayeabudu miungu ya bure, anaweza kulinganisha na Mungu wetu?
Onyalo piem gi Nyasachwa. Kawuono papni biro dong'na.
Na hiyo uwanja utanibakia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Daudi koni papni biro dong'na.
Daudi akasema uwanja unanibakia, hata kama ameshadhihaki, leo itajulikana.
Kata osethiano. Kawuono. Biro ng'ere. Haleluya.
Haleluya, itajulikana.
Biro ng'ere. Ting' badno sana.
Haleluya. Yako.
Go picha.
Angalia picha kinachotendeka.
Gima timore. Ng'i dala.
Tazama boma hapa ni Nairobi.
Ka Nairobi. Ing'iane.
Hebu angalia, hebu vuta kamera uangalie mlango, angalia kulia na kushoto, angalia ukoo unakoishi, rudi mahali umeolewa na mahali umezaliwa.
Ywa runinga. Ing'i rangach. Ing'i bat kacham gi kachich. Ng'i anyuola midakie. Duogi e dala ka mitirade nyuombe. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gi lweny magore matek.
Vita
Mar Nyasaye.
Kile Mungu amefanya ni Mungu.
Kata osemako kona.
Kama ameshika kona.
Daudi wacho.
Yes. Anasema.
Odhiambo pap ber.
Yes.
Biro nere malong'o.
Hallelujah.
Odiechieng'
Hallelujah.
Biro nere maber.
Yes.
Daudi wacho. Kata jowa osebedo misumba.
Hata kama wameshakuwa watumwa.
Goliath oseloro.
Wote wameshafunga.
Tamo yawuotwa.
Amezuia vijana wetu.
Ok nyal tiyo ofise madongo.
Kufanya kazi ofisi kubwa.
Tamo nyiwa.
Amezuia wasichana wetu.
Nyalo bedo gi talanta mabeyo.
Kwamba wana talanta mzuri.
Konyo miere.
Wakafungua maboma.
Kelo ohala.
Ile inaleta faida.
Miyo jonyuol mor.
Wazazi wana furaha.
Odhiambo long'o
Jioni ni mzuri wenzetu.
Ber jowadwa.
Jioni ni njema wenzetu.
Make kawuono.
Yes. Siku ya leo.
Osethiane kona
Kama amepiga kwa mpango gani?
Nyalore anyala.
Yes.
Daudi wacho.
Daudi anasema.
Odhiambo.
Jioni.
Paw bura paw
Katika uwanja wa hadharani.
Umaki gi ywak mar lweny.
Na hii dalili ya vita.
Piny okuyo piny otimo yamo.
Ulimwengu unafunika, ulimwengu na upepo.
Ung'iyo Daudi ng'ama tin.
Ukitazama ngali mdogo Daudi.
Wuoyo e chunygi.
Watu wanaongea mioyoni mwao.
Owetene wuoyo.
Mpaka mandugu zake wakaongea.
Nyathini neko mako.
Huyu mtoto ana uendawazimu.
Odwa dere.
Anataka kujinyonga.
Odhi e nyim ng'atni.
Anaenda mbele ya huyu mtu.
Obiro nyalo lwenyni.
Ataweza hii vita.
Apako Nyasaye.
Yes.
Ji neno kaka Goliath osekawo Daudi moyiecho.
Watu wanaona ameshachukua na kararua.
Apako Nyasaye.
Yehova.
Mina Simba jayoro.
Andina Simba bana penya.
Ajabu jatelo mar lweny.
Ajabu kiongozi wa vita.
Jal mamuomo gi teko maduong'.
Ambaye anajipenyeza na nguvu kubwa.
Donjo e Daudi ka Jesse.
Anaingia ndani ya Daudi mwana wa Jese.
Mwana yamo.
Anaitwa mwana wa upepo.
Nyasaye ma jateko mar lweny.
Yes. Wa vita.
Nyasaye mantie ma ok
Ambaye Mungu asiyeshindwa.
Donjo e Daudi.
Ameingia ndani ya Daudi.
Nyaka owete Daudi.
Mpaka mandugu za Daudi.
Neno mana liel mantie ka Jesse.
Wanaona tu makaburi ambayo iko kwa Jese.
Ok ne nyalo kod hono
Hawaoni miujiza inayokuja.
Pako jatelo.
Yehova.
Odhiambo to loko.
Yes.
Kata oseriwo dala lake.
Ameshika kwa meno yake.
Orwako nyithinde e njaga.
Amevika watoto kwa dhambi.
Orwako nyithinde e kuo.
Ameweka watoto kwa wizi.
Orwako nyiri e chode.
Ameweka wasichana kwa usherati.
Orwako dichwo e kong'o.
Ameweka mwanaume kwa pombe.
Tamore.
Amekataa.
Odhiambo sani.
Yes. Sasa.
Tego mar lweny.
Yes. Vita.
Mar polo.
Yes. Mbingu.
Simba jayoro.
Anaitwa Simba na Penyeza.
Ratego.
Mwenye nguvu.
Haleluya.
Amen.
Godhiambo. Ratego mar lweny.
Yes.
Malero.
Neno linaeleza.
Daudi oa malo.
Daudi ameinuka juu.
Haleluya. Piny okuyo piny otimo
Ulimwengu umehuzunika.
Parore apara.
Watu wanajiwaza.
Biro nyalore.
Je, itawezekana?
Biro nyalore.
Je, itawezekana?
Haleluya. Daudi mondo chunye kik a.
Daudi anasema usichoke.
Chunye osedhi mabor.
Hata imeenda kwa umbali.
Ratego mar lweny.
Mwenye nguvu ya vita.
Wuo geno moselal.
Yale ambayo tumaini imepotea.
Oduogo.
Atarudisha.
Kata piny osenyiero.
Cheka.
Neni kata kata.
Takataka.
Duok muki achiel.
Arudi nyuma tena.
Luongo jatelo mang'ongo.
Anaitwa kiongozi mkubwa.
Daudi wacho.
Daudi anasema.
Jehova sa oromo.
Jehova, saa imetosha.
Onego piny oneni.
Inafaa ulimwengu ikuone.
Haleluya. Amina.
Amen.
Sana ratego.
Yes.
Magari mar lweny.
Jemadari wa vita.
Riembo yamo.
Yeye anapogonga upepo.
Yamo kata tek.
Jioni hata kama ni ngumu.
Omako Goliath mantie.
Anashika Goliath ako kwako.
Goliath omako ot.
Goliath ameshika nyumba zote na anapambana naye.
Achiel koyawo. Yamo imake sani.
Ameshika sasa hivi.
Ela jalo nitie.
Yes. Yupo.
Malero.
Yes.
Malero.
Yes.
Roho marach kodi.
Nakemea kibaya kwako.
Goliath oting'o tong' mabiriyo.
Goliath ameshika kobe.
Daudi penje.
Daudi anamuuliza.
Ibiro ira.
Utakuja kuniroga pamoja na mkuki.
Tong' gi dindo. Abiro iri.
Lakini mimi nakuja.
Ni Nyasachwa.
Yes.
Nyasaye mar jokedo.
Kupigana vita.
Thiande nyime.
Yake mbele yako.
Nende mondo ing'e.
Siku ya leo.
Nyasaye biro chiwi e lweta.
Atakuweka mikononi mwangu.
Abiro chiwo ringre
Mwili yako yote.
Winy mag polo.
Ndege ziko angani.
Mondo piny ngima ong'e.
Ili ulimwengu wote ujue.
Nyasaye nitie Israel.
Yes.
Mano Nyasaye.
Yuko